Habari za saizi, mpenzi mtazamaji wa TV Sibuka, karibu sana katika jioni ya habari, ambapo miongoni mwa habari ambazo tunazo siku ya leo ni pamoja na kufuatia vurugu zilizotokea hapo jana mkoani Mtwara na kusababisha uharibifu mkubwa wa mali na vitu mbalimbali, jumla ya watu 91 wamekamatwa. Na waziri wa mambo ya nje ya ushirikiano wa kimataifa Bwana Bernard Membe amekutana na mabalozi wa nchi za Afrika nchini kuzungumzia ujio wa rais wa Marekani Bwana Barack Obama. Naitwa Hussein Musa Mhasa ambaye nitakuletea taarifa hizi, nasema karibu. Kufuatia vurugu zilizotokea hapo jana mkoani Mtwara na kusababisha uharibifu mkubwa wa mali na vitu mbalimbali, jumla ya watu 91 wamekamatwa na wengine kuendelea kukamatwa kwa uvunjifu huo wa amani. Hayo yamesema bungeni mjini Dodoma na waziri wa mambo ya ndani ya nchi Dr. Emmanuel Nchimbi wakati akizungumza juu ya kadhia hiyo iliyotokea huko Mtwara na kupelekea mtu mmoja kupoteza maisha mara baada ya kumalizika kwa kusoma hotuba ya bajeti ya Wizara ya Nishati na Madini. Dr. Nchimbi amesema suala la kujengwa kwa bomba la gesi kutoka Mtwara hadi Dar es Salaam limezungumzwa sana na hata Waziri Mkuu Mizengo Pinda aisha kwenda kutatua mgogoro huo, lakini anashangazwa swala hilo kujirudia tena. Amesema rasilimali zote za nchi ni mali ya Watanzania wote, wala si ya wilaya wala mkoa fulani, hivyo wale wote waliohusika watachukuliwa hatua za kisheria ili kudhibiti jambo hilo kujirudia tena.
Mheshimiwa Spika, wasaliti wa taifa letu wanajua maendeleo makubwa yatakayopatikana Mtwara na nchi yetu kutokana na gesi. Hivyo wanatumia vibaya ufahamu wetu mdogo kuhusu gesi na kuchochea upinzani dhidi ya mradi huu unaotarajiwa kuwakomboa wana Mtwara na Watanzania. Watanzania na wana Mtwara lazima kwa kauli isiyoyumba tuzikatae njama hizi. Mheshimiwa Spika, tunalo taifa moja la Tanzania ambalo maliasili zake ni za Watanzania wote. Mheshimiwa Spika, naomba nirudie. Tunalo taifa moja la Tanzania ambalo maliasili zake ni za Watanzania wote. Operesheni iliyofanywa na Jeshi la Polisi kukabiliana na vurugu hizo, watuhumiwa 91 wamekamatwa kwa makosa ya kufanya mikusanyiko isiyo halali na uharibifu wa mali na miundombinu. Hata hivyo, vurugu hizo zimedhibitiwa na operesheni ya kuhakikisha hali ya usalama inarejea inaendelea. 2 Mei 2013 ambapo majira ya saa 4 asubuhi makundi ya vijana waliokuwa wanasikiliza hotuba ya bajeti ya Wizara ya Nishati na Madini waliokuwa maeneo ya Sokoni, Magomeni na Mkanaredi walipanga mawe makubwa, magogo na kuchoma moto matairi barabarani. Hali iliendelea kusambaa maeneo mengine ya mji kama vile Chuno, Chikongola, Mikindani na kutoka nje ya mji hadi Mpapura, umbali wa kilomita 40 kutoka Mtwara mjini. Jeshi la Polisi lilikabiliana na hali hiyo ya vurugu kwa kurudisha katika hali ya kawaida ya usalama pamoja na kuondosha magogo na mawe yaliyokuwa yamepangwa barabarani. Mheshimiwa Spika, athari zilizotokana na vurugu hizo. Madhara mbalimbali yamesababishwa na vurugu hizo kama ifuatavyo. Moja, ofisi ya mbunge wa Chama cha Mapinduzi Mtwara mjini Mheshimiwa Hussein Mohamed Mulji iliyopo Mikindani imeharibiwa na kuibiwa vitu mbalimbali. Pili, ofisi ya mahakama ya mwanzo ya Mitengo imechomwa na kuteketea pamoja na nyaraka za ofisi. Tatu, ofisi ya Chama cha Mapinduzi kata ya Chikongola imechomwa moto. Nne, nyumba binafsi ya afisa mtendaji kata ya Magomeni imechomwa moto. Tano, nyumba za askari polisi wanne zimevunjwa na kuibiwa vitu mbalimbali. Sita, nyumba ya mwandishi wa habari wa TBC Kasim Mikongoro imechomwa moto na kuteketea. Saba, ofisi ya kata ya Chikongola imeharibiwa na kuibiwa vitu mbalimbali. Thamani halisi ya mali zote zilizoungua na kuharibiwa bado haijapatikana. Mpaka sasa mtu mmoja Karim Shaibu amefariki dunia katika vurugu hizo. Aidha, askari wawili walijeruhiwa kwa bomu la kishindo. Hata hivyo, vurugu hizo zimedhibitiwa na operesheni ya kuhakikisha hali ya usalama inarejea inaendelea.
Katika hatua nyingine, Spika wa Bunge Anne Makinda ameahirisha bunge mpaka hapo kesho saa 3 asubuhi, lakini pia kupeleka mbele mjadala wa kuchangia hotuba ya Wizara ya Nishati na Madini mpaka hapo hali itapokuwa shwari.
Hatua nyingine kesho tutaendelea na Wizara ya Afrika Mashariki kama ilivyo, lakini wizara hii katika muda mfupi, kutegemea na hali halisi, tutaipangia tena kusudi tuimalize.
Kwa sababu kama wizara haina matatizo, ila isipokuwa hii hali halisi ambayo waliipanga hata kabla waziri hajasoma hotuba yake. Kwa hiyo kwa maana hiyo naahirisha kikao hiki mpaka kesho saa 3 asubuhi.
Waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa Bwana Bernard Membe amekutana na mabalozi wa nchi za Afrika nchini kuzungumzia ujio wa rais wa Marekani Bwana Barack Obama.
Timu ya Mheshimiwa Barack Obama ya kwanza imewasili. Tunaisubiri timu ya pili ya kukamilisha specifics za vile vitu vitakavyozinduliwa. Kwa hiyo tujipe muda kidogo, kwa sababu imebaki mwezi mmoja na advanced team ya mzee Barack Obama imewasili. Tutakapoyamaliza kukamilisha yale mambo tutatangaza.
Wakuu wa mashirika
Wakuu wa mashirika mbalimbali ya Tanzania na Marekani na wenzetu kutoka Afrika, mabalozi wa Afrika waliopo Dar es Salaam ambao wanaitwa African Diplomatic Group, na wenyewe tunategemea kualika kuhudhuria kwenye mkutano ule.
Kwa upande wake, katibu mkuu wa wizara hiyo Bwana John Haule amewashukuru mabalozi hao kwa kushiriki vyema katika maandalizi ya maadhimisho ya miaka 50 ya Umoja wa Afrika. Bwana Haule amesema kuwa OAU ni chombo muhimu kwa bara la Afrika kilichoundwa miaka 50 iliyopita kwa lengo la kuzikomboa nchi husika kutoka katika mikono ya wakoloni.
kuwaarifu kuwa Umoja wa Nchi Huru za Kiafrika kwa maana ya OAU ambao baadaye ulibadilika kuwa Umoja wa Afrika ambao unatimiza miaka 50 tarehe 25 Mei mwaka 2013. Maadhimisho haya ya miaka 50 au Golden Jubilee yanafanyika kote barani Afrika, lakini pia kwenye makao makuu ya OAU au ya AU Addis Ababa. Na kama mnavyofahamu, maadhimisho haya ni muhimu sana kwa ajili ya kutathmini kile ambacho kimeweza kufanyika katika kipindi chote cha miaka 50, umri, miaka ambayo ni sawa na umri wa mtu mzima ambaye ana akili zake.
Mkoa wa Arusha ni mmoja ya mikoa ya Tanzania ambayo iko kwenye mchakato wa uchaguzi mdogo wa madiwani ambao kuna nafasi 4 ambazo zinapaswa kujazwa kutokana na sababu mbalimbali. Pamoja na vyama karibuni vyote kuanza kufanya kampeni za kuwania viti hivyo vya udiwani, wananchi wengi wamechelea kusema kuwa hawategemei makubwa kutoka kwa madiwani hao watarajiwa. Baadhi ya wananchi waliozungumza na TV Sibuka leo hii wamesema pamoja na changamoto hizo, lakini wangependelea diwani watakaokuja wawe na sifa ambazo kwa kiasi fulani zinaweza kutatua matatizo yao.
Huduma ya hospitalini, maji, shule za serikali sasa hivi hazina walimu, ila sana sana shule za serikali hazina walimu. Ajira kwa vijana pia sio nzuri. Vijana wengi wako kwenye madawa ya kulevya. Vijana wa kata Kaloleni wengi wako kwenye madawa ya kulevya.
Kwamba kama mimi ni mwananchi, ni Mtanzania, diwani nayemtaka mimi nataka kiongozi, yani ni yule kiongozi ambaye anajua matatizo ya wananchi na kutatua matatizo ya wananchi.
Mwakilishi wetu alipata bahati ya kuongea na mmoja wa wagombea wa udiwani kata Kaloleni kupitia chama cha CUF Abasi Mkindi. Yeye alisema kuwa wananchi wana kila sababu ya kukata tamaa kutokana na madiwani waliotangulia kutofanya kazi kwa weledi wa kutosha.
Kuna vijana wetu hapo wanakula unga na kutokula kwa unga, sitaki kusema ni lawama, ni kwa sababu ya sisi hatukuwawezesha. Madiwani wengi wamepita pale, vijana wakiwasaidia kuwapa kura ili wakijua kwamba wao watawaondoa katika matatizo waliokuwa nayo, labda leo waundie kichama, wawakopeshe, wawe hata na vitoyotoyo pale, kila mmoja ili awe bize hata kwenda kula madawa ya kulevya.